Mbosso anajichanganya. Unajua sisi tulimjua Mbosso, sisi tulikuwa tunamjua Maro Mbosso kabla hajaitwa Mbosso, au vipi bana?
Of course, yeah.
Baadaye akaingia WCB, sisi tukamfahamu kama Mbosso. Lakini sasa hii kama anataka kutoka, kwa mimi binafsi, sio Mungu wala sio mganga. Kijana kama anajichanganya na akitoka hatoboi.
Kwa nini unahisi akitoka hatoboi?
Okay, sawa. Unajua okay.
Jeshi ametoka sasa hivi yuko pale Konde Boy.
Okay, sasa kitu kimoja ambacho Mbosso anatakiwa aelewe, kwa sababu tuko kwenye kipindi kikubwa, au vipi bana, ambao naamini message itamfikia, au vipi? Kuna angalizo wa vitu vitatu ambavyo kama Mbosso ukitoka huwezi kutoboa kama hivyo vitu utavifuata, au vipi? Mmoja, vitu vitatu ambavyo Mbosso ukitoka huwezi kutoboa.
Mike kidogo tupishane nayo, yeah. Alafu huyu hapa Mbosso, huyu hapa huyu.
Yaani ukitoka mwanangu huwezi kutoboa vitu vitatu.
Huyu.
Kitu cha kwanza, ukitoka WCB ukaja na wewe ukatengeneza Mbosso gang, yani kama vile Konde Boy gang, Rayvanny gang, mzee utoboi. Yani uchukue hata mwezi utoboi.
Kwa nini? Yani why?
Yani utoboi kwa sababu ni vitu ambavyo watu washavizoea mtaani, alafu value yake iko chini.
Kwani level ya Mbosso sasa hivi haijafika kwenye level ya kumiliki wasanii wake?
Bado kwa sababu hata mtu kama Rayvanny anatubu, unaona kabisa kwamba amemiliki wasanii, lakini bado even Konde Boy ni mtu ambaye uwezo wa kumiliki msanii bado inabidi aondoke mwenyewe. Kitu cha pili ambacho Mbosso akitoka akajiaminisha akajazwa akakifuata hatoboi, kwamba tunamjua Mbosso kuna mziki fulani anaofanya, au vipi bana? Sasa kuna wale watu ambao wanaweza kumuaminisha Mbosso, achana na mziki wa WCB bwana, achana na mziki wa Big, tengeneza mziki fulani, hatoboi. Hawezi kutoboa
Mbosso tumemzoea kwenye muziki fulani hivi kama baibuda fulani hivi, yani kama muindi fulani hivi, that type of music ambayo anafanya. Lakini pia ana switch sometimes, anagonga mapiano na vitu bado vinaenda.
kabisa.
Hii inatuonyesha kwamba hata kama akiamua kuswitch aina ya muziki mwingine kama unavyosema wewe, still bado anaweza kuexist.
Na unajua to me nimeona kabisa kwamba ukilifaa Rich Mavoko alivyotoka WCB, kuna kind of the music kama alitaka kuswitch hivi afu ukamwacha. Walimuaminisha kwamba, mimi najua kuna watu walimuaminisha chana na hizo mambo, switch muziki fulani. Na Mbosso kama watamuaminisha switch muziki fulani, hawezi toboa. The last cha tatu, akitoka akajiaminisha kwamba nataka ni battle na Biggie, yani kwamba sasa yo Mbosso jivae ubigi, we ni noma kama vile unaona Konde Boy. I'm telling you my brother, believe me, even Konde Boy kuna namna anatubu ila hatuambii. Sasa Mbosso akitaka abishe na Biggie hawezi enda. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo sisi kama wasemaji tunampa angalizo Mbosso kwamba in case akitoka akavifuata hatoboi, yani hata miezi miwili achukue hatoboi.
Mzangu, kwenye playlist yako sijasikia ngoma ya Mbosso hapa.
Ya.
Tumzungumzie Mbosso kwenye maneno sasa hivi, kwenye track tutamgonga baadaye.
Kabisa.
Unamuunga mkono mwanao hapa? Wewe ni mdau pia wa burudani, unagonga sana.
Mimi ni mdau wa burudani. Kwa upande fulani siwezi kusema namuunga mkono au simuungi mpaka matokeo yatokee. Kwa mimi ni kama DJ siwezi kuwa upande fulani wala upande fulani. Mimi nipo katikati.
Yaani wewe haufungamani na upande wowote.
Wowote, mimi nipo katikati. Hivyo Mbosso akitoa ngoma zake nitachukua kama msanii mkubwa, katoa ngoma nitaipiga kwenye klabu, nitapiga sehemu zingine zote.
Lakini kwa namna unavyoona labda namna ambavyo labda WCB wanampush Mbosso na labda akianza kujipush yeye mwenyewe, kuna uwezekano wa kujisimamia kwenye level ile ambayo alikuwa anasimamia na WCB, promotion ya ngoma, sijui branding ya msanii.
Hivyo vyote ukisema kwenye brand ni kipato. Yaani ukiwa na kipato wewe brand, kwa sababu wako wenye vipato sasa hivi wana
Kwani okay, kwani kitu gani kinamfanya msanii, kwani kitu gani kinamfanya Mbosso huyu sasa hivi?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda akikimiss ndo atatetereka?
Vipo vitu vingi. Na maana amini kitu cha kwanza nadhani ni uwepo wa management. Management ni power kubwa. Unaelewa vizuri? Sasa ukitoka kwenye management ambayo yenye power kubwa kama ile ambayo inakulisha kila kitu, ina power katika term tatu. Moja, pesa au vipi bana?
yo.
Branding au vipi bana? Lakini pia ina power kupitia msanii husika ambaye ni international. So unalishwa kwenye pesa, unalishwa udambudambo ule wa msanii ambaye ni international, lakini pia kuna pesa. Cha nne ni upo kwenye mikono ya watu wengi ambao ni brandi. Yaani ukiingia WCB kila mtu ni brandi. Kwa asipokuposti Platinum atakuposti Liliomi, Asipokuposti Lioma atakuposti Kitenge, au vipi bana?
Oh yeah.
Sasa ukitoka hapo au watu wote, pengine inaweza kafikia time wasikupost, sasa unabidi uondoke na IG yako, au vipi bana?
Hem, tuguse kwanza. Kwa tafsiri ni kwamba according to yeye sasa, that's according to yeye kwamba Mbosso ana, yani ukubwa wa Mbosso unabebwa na WCB. Maybe sometimes it makes sense. Lakini tuende kwenye break kwanza.